Nyuma kidogo.
Mimi ni no term, wengine wakikanyagilia one term, wengine two term. Mimi one term, two term hazinisaidii. Chenye ninataka ni kiongozi kumfanyia mwananchi kazi. Bwana Spika, watu ama Wakenya hawataki kuwajindikisha wachukue kama wapigaji kura. Kwa sababu gani? Wajaluo walikuwa wanatoka kwa sababu ya Baba Raila Amolo Odinga. Wakikuyu pia walikuwa wanatoka in good numbers wajiregister kwa IEBC wapi waende wapige kura against Baba Raila Amolo Odinga. Saa hii Baba Raila Amolo Odinga yuko, hawataki kutoka. Na tunajua saa hii watu wanaongojea na kuna ma MPs na tunawajua wanaongojanga mpaka last minute, wanaenda wanachukua watu Nairobi University, wanaenda kwa universities na colleges wanachukua students alafu wanapeleka kwa maeneo yao wawapigie kura. Tunawajua na this time round hamtatoboa. Mr. Speaker, kwa hii mada ya pili ya Raphael Tuju, bwana, hata kama Raphael Tuju alimkosea Baba Raila Amolo Odinga mpaka watu wa Siaya waliamua kuchoma mpaka boma yake pale Rarieda, lakini saa hii Tuju ni wetu, na nimesema Tuju ni wetu. Ruto, ukitaka kuguza Tuju vibaya na umfinye baba barabara. Baba Raila Amolo Odinga alitufundisha tear gas, na tunajua vizuri tear gas imeisha Kenya. Ndio maana umeshikana na Trump akusaidie mbomu. Tumezoea hizo, tutatoka kwa barabara ili tumsaidie mtoto wetu Raphael Tuju. Hautamkandamiza on a broad daylight under our watch. Hatutakubali kama jamii. Mheshimiwa William Samoei Ruto,
Akikula aleta nani?
wacha nikwambie, acha tamaa. Hii tamaa yako sasa imekuwa ya hali ya juu sana. Mr. Speaker, protect me, sijui kama
Continue, continue, my brother.
Mr. Speaker, William Samoei Ruto, mimi ninajua yeye ndiyo rais wangu mpaka 2032, lakini pahali popote afanyapo makosa nitahakikisha nimemkosoa, lakini
Umesikia? Kama.
Amesema saa hii ni no term. No term na
aache tamaa. Hii tamaa yake ya Nairobi Hospital amechukua, saa hii anataka kuchukua mpaka land ya mtoto wetu. Hii tamaa yake itamfanya atukosee heshima na sisi pia tumwache ikifika 2027. Ajiadhari.
Sam wacha.
Ni mwizi.
Asanteni.